Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Eritrea yazidi kukosolewa hasa kwa kukosa demokrasia huku ikiadhimisha miaka 25 ya uhuru wake. Utata bado watanda kuhusu chanzo cha ndege ya Egypt Air kuanguka katika bahari ya Mediterranean. Watu karibu 5,000 China hupandikizwa mboni ya jicho kwa watu wasioona, ila utakubali kupandikizwa ya mnyama? Katika habari za michezo usiku huu, Vita yapigwa kumbo klabu bingwa Afrika. Mamelodi Sundowns sasa kuchukua nafasi ya klabu hiyo ya Kongo baada ya kuchezesha mchezaji asiyostahiki. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Miaka 25 iliyopita siku kama ya leo, Eritrea ilijipatia uhuru wake baada ya miaka 30 ya vita na nchi yenye nguvu Ethiopia. Eritrea inakosolewa na makundi ya haki za binadamu kwa kukosa demokrasia na uhuru wa habari na kulazimishwa kujiunga jeshini kwa miaka mingi. Kulingana na takwimu za Muungano wa Ulaya, watu wengi zaidi wanaokimbia Afrika wanatoka katika nchi hii ndogo ya Eritrea. BBC imepata fursa adhimu kuingia mji mkuu Asmara, kama Zawadi Machibya anavyosimulia zaidi.
Sherehe za uhuru zimeanza. Waeritrea wanaita ni miaka 25 ya kufunga mkanda na maendeleo. Wanaifurahia, lakini pia wanawakumbuka wengi waliokufa katika miaka 30 ya vita vya uhuru. Waeritrea wamekuja kutoka kila pembe ya dunia kushiriki sherehe hizi.
Hatuna kipimo cha kuridhika kwetu, ni muujiza.
Ile tu kuwa hapa na kuona mabadiliko yaliyotokea tangu wakati huo na jinsi nchi ilivyokuwa, najisikia vizuri.
Kwa kweli inafurahisha sana kwa sababu ni thamani ya damu tuliyomwaga kwa ajili ya uhuru wetu licha ya shida zote.
Niko huru, maana ya kuwa huru, uhuru.
Kwa sababu ya mashujaa wa vita vya Eritrea, tuna uhuru, tunaishi kwa uhuru.
Waeritrea walipigana na adui mkubwa Ethiopia. Mashujaa wa vita wanawaonyesha vijana wanaochipukia jinsi gani vita vilikuwa vigumu na hasa jinsi ilivyokuwa vigumu kupata ushindi. Miaka michache tu baadaye, nchi hizi mbili zikaanza kupigana tena. Kumbukumbu ya vita hapa taratibu inaanza kupotea, lakini bado iko hai katika mioyo ya watu. Ingawa kulikuwa na dalili chanya na kuongezeka kwa uwekezaji wa kimataifa, hasa sekta ya madini, maisha bado ni magumu kwa wengi. Ande Arahaya ni veterani wa vita mwenye umri wa miaka 73.
Nilipigania uhuru wa Eritrea. Sasa napambana kuwasaidia watoto wangu 9 na kusaidia kujenga nchi yangu. Tuna matatizo ya kiuchumi, lakini yote ni sehemu ya kupambana kuwa na maisha mazuri.
Wakati kuna baadhi ambao kweli wanahangaika, maelfu wamekuja hapa kusherehekea siku hii ya kihistoria. Eritrea kweli inakabiliana na changamoto, lakini taratibu inaanza kufunguka. Wakati watu wengine wanakimbia, labda sherehe hizi zitawahamasisha zaidi kizazi kipya kukaa nyumbani. Zawadi Machibya, BBC.
Awali nilizungumza na Mulugeta Berhe kutoka kitengo cha BBC cha Monitoring mjini Nairobi. Yeye mwenyewe ni raia wa Eritrea.
Kuna mingi kwa nchi uhuru baada ya miaka 30 ya kupigania uhuru, ambapo karibu kila familia ilipoteza jamaa wapendwa, na kukumbuka mashujaa na wananchi waliokufa katika vita.
Lakini siku zote tunasikia tu Eritrea wanaikimbia nchi kwenda Ulaya kama wakimbizi, lakini safari hii wengi wamerudi nyumbani kwenda kusherehekea miaka 25 ya uhuru. Hili jambo la kawaida?
Ndio, ni kawaida kwa wananchi wa Eritrea kusafiri Ulaya na kurudi tena Katika nchi. Hii inaonyesha ya kuwa hawalazimishwi kutoroka nchi yao ama hawagopi kurudi tena, kinyume na ripoti za kawaida. Wengi ukimbilia nchi za nje kwa sababu ya kiuchumi.
Sasa tumesikia sasa hivi Eritrea pia inawakaribisha sana wawekezaji kutoka nchi za nje. Kwa sasa hivi ni nani ambao hasa wanawekeza katika nchi hiyo na ni sekta zipi zaidi?
Kuna kampuni kutoka nchi za Canada, Australia, Uchina, Uingereza, Japan na zingine zinapochimba madini mbalimbali kama dhahabu, mafuta, gesi na kadhalika.
Umezungumzia awali kidogo hapo, umezungumzia watu wengi wanakimbia Eritrea kwa sababu ya masuala ya uchumi, na unadhani uchumi utatengamaa?
Kuna uwezekano hali ya uchumi ikimarika, wananchi wengi wasikimbilie nchi za nje, hususan sanctions ya kimataifa ambavyo vimekuwa tangu miaka 2009 vikiendelea.
Unahisi itafika wakati tukasema kwamba Eritrea mambo yatatulia na watu wataacha kukimbia nchi hiyo?
Kuna uwezekano hali ya uchumi ikimarika.
Naam, na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mwigizaji na mchekeshaji wa Marekani Bill Cosby amerejea tena mahakamani kukabiliana na madai ya udhalilishaji wa kingono. Jaji ameamrisha Bwana Cosby akabiliane na mashtaka kamili ya kumdhalilisha kingono mwanamke mmoja mwaka 2004. Bwana Cosby mwenye umri wa miaka 78 anakanusha kufanya uovu wowote. Ugiriki imeanza kuwaondoa wakimbizi zaidi ya 8,000 katika kambi kubwa ya Idomeni iliyo karibu na mpaka wake na Macedonia. Mapema leo asubuhi, kiasi cha polisi 400 waliingia katika eneo hilo na kuanza kuwahamisha wakimbizi na wahamiaji katika kambi rasmi za wakimbizi. Shirika la madaktari wasio na mipaka MSF limesema imekuwa ikiwapokea wagonjwa zaidi katika hospitali yao huko kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii inatokana na kuenea kwa homa ya malaria, hivyo idadi kubwa sana ya watu wamekuwa wakiwasili katika hospitali kuu ya Pawa. Jumatatu iliyopita watoto 141 walilazwa wakati hospitali ina nafasi ya kuwalaza watoto 21 tu. Swala bado liko pale pale. Nini hasa kilichotokea Alhamis na kuangusha ndege ya Egypt Air katika bahari ya Mediterranean? Mchunguzi mmoja wa Misri ameripotiwa kusema chanzo ni mlipuko wa bomu, lakini afisa mwingine wa Misri amekanusha hayo. Sasa tumefika wapi na kwa nini kuna ripoti za kutatanisha kuhusu safari ya ndege hiyo? Aisha Yahya anaeleza.
Ndege na meli kutoka nchi mbalimbali bado zinafanya msako Mediterranean kutafuta mabaki ya ndege ya Egypt Air, kutafuta chochote kile kitachosaidia wachunguzi kuelewa kilichotokea. Na hadi sasa hakuna kikubwa kilichothibitishwa. Baadhi ya ripoti za vyombo vya habari zimemnukuu afisa wa uchunguzi wa Misri akisema vipande vya miili vilivyopatikana vinaashiria kuwa ndege hiyo iliripuliwa kabla ya kuanguka. Lakini haya yamekanushwa na mkuu wa uchunguzi wa Misri, na wizara ya sheria imesema ni mapema mno kujua sababu ya ndege kuanguka. Ndege ya aina ya Airbus A320 ilianguka Alhamisi katika safari ya usiku kutoka Paris kuelekea Cairo, huku imebeba watu 66. Sehemu ya ushahidi mchache ulioko ni maelezo yaliyotumwa na mashine hadi ardhini pamoja na ujumbe kwamba moshi umeonekana ndani ya choo na kwenye mitambo ya mbele ya kompyuta na elektroniki. Wakuu wa Ugiriki wanasema ndege iligeuka ghafla kabla ya kudondoka.
Kwanza iligeuka kushoto na tena ikapiga duara kulia kabla ya kuporomoka. Mkuu wa safari za ndege lakini wa Misri anasema maafisa wake hawakuona kuwa ndege iligeuka. Wanasema ingawa waliiona ndege hiyo kwenye rada dakika moja kabla ya kutoweka, lakini hawakuwahi kuwasiliana nayo.
The Greeks may have seen it turning, but the tracking systems aren't really designed to track aircraft in some form of emergency descent if it's broken up or if it's in a very, very tight spiral dive.
Wagiriki wanaweza kuwa waliiona ikigeuka, lakini mitambo inayofuatilia haikuweza kuifuata ndege ikiwa inateremka kwa sababu ya dharura, kama imevunjika au inaanguka.
So once again, it's interesting information, but it doesn't really tell us anything at this stage until we get the wreckage back.
Kwa hivyo ni habari za kuvutia, lakini haituambii kitu kipya hadi tutakapoyapata mabaki ya ndege.
Lakini kwa vile mengi bado hayako wazi, imekuwa kama kitendawili, kinaweza tu kuteguliwa likipatikana sanduku linalorekodi sauti na maelezo kuhusu safari ya ndege hiyo. Aisha Yahya, BBC.
Na hapo baadaye katika Dira ya Dunia utaona bidhaa ijulikanayo kama dhahabu ya kina mama huko Afrika Magharibi na kadhia inaowakuta wanawake wajasiriamali wa bidhaa hiyo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Leo hii Eritrea imeadhimisha miaka 25 tangu ipate uhuru wake baada ya miaka 30 ya vita na nchi ya Ethiopia. Hata hivyo, nchi hiyo imekuwa ikikosolewa na makundi ya kutetea haki za binadamu kwa kutokuwa na demokrasia, uhuru wa vyombo vya habari na kulazimisha utawala wa kiimla kwa miaka mingi. Mtaalamu mkuu wa uchunguzi wa Misri amekanusha taarifa kwamba uchunguzi wa asili wa mabaki ya waathiriwa wa ajali ya ndege ya EgyptAir ulihusishwa na mlipuko. Awali afisa mmoja alinukuliwa akisema kuwa mabaki hayo yalikuwa madogo sana, hivyo mlipuko ulikuwa ndiyo sababu. Katika kipindi cha miongo michache iliyopita, China imekuwa ni nchi iliyoimarika sana kisayansi ulimwenguni, na nyanja ambayo utafiti umepata maendeleo makubwa sana ni utabibu. Maradhi ya macho ndiyo tatizo kubwa sana kwa jamii nchini humo. Kiasi cha Wachina milioni 8 hawana uwezo wa kuona, lakini kuna mboni 5,000 ambazo watu wanaweza kupandikizwa kila mwaka. Hivi sasa wanasayansi wamevumbua matibabu mapya kama anavyotueleza Suluma Kasim.
Huu ni ufumbuzi wa aina yake kukabiliana na uhaba wa viungo vya upandikizaji nchini China. Sehemu hii imewekwa ili kuwatumia nguruwe kwa matumizi ya dawa, kwani sehemu ya macho ya nguruwe hutumiwa ili kupandikizwa kwa binadamu. Mgonjwa huyu ni mtu wa hivi karibuni kabisa kufanyiwa majaribio ya upasuaji wa kupandikizwa jicho. Wong Peng Wei alipoteza uwezo wake wa kuona baada ya utando wa mboni ya jicho lake uliathirika, lakini saa 24 zilizopita amewekewa mboni ya nguruwe.
Sikushangaa sana, niliamini uamuzi wa daktari.
Njia hii mpya itaweza kupunguza janga la upandikizaji nchini China. Kampuni hii ilichukua mwongo mzima ili kutafuta njia mbadala.
Tumejaribu kuchukua mboni za macho kutoka kwa wanyama wengi ili tuweze kupandikiza kwenye jicho la binadamu. Tumejaribu mbuzi, mbwa, nguruwe na ng'ombe. Hatimaye tukagundua kuwa mboni ya jicho la nguruwe inafanana sana na binadamu.
Ili kuandaa mboni hizo za macho ya nguruwe, imebidi kuondoa virusi na bakteria wote ili kuzuia maradhi ya wanyama kumwambukiza mgonjwa. Pia seli zote za nguruwe hutolewa ili kuondoa ile asili nasaba, yani DNA ya mnyama. Hapo tena hubaki msingi wa mboni tayari kwa kupandikizwa. Tukirejea hospitali, Wong Peng Wei ameambiwa kila kitu kiko sawa, na madaktari wamemwambia baada ya wiki 2 au 3 hivi ataona vizuri kabisa. Baadhi ya watu wanasema China inasonga mbele kwa kasi kubwa sana kiasi kwamba haifikirii athari za muda mrefu. Lakini kutokana na mahitaji makubwa ya kupata viungo vya wanyama ili kupandikizwa kwa binadamu, huenda huu ukawa ndio mwanzo tu. Suluma Kasim, BBC.
Naam, mafuta ya shea butter yamepata umaarufu kama dhahabu ya wanawake, japo yanatengenezwa na wanawake wa vijijini katika nchi kadhaa kusini mwa jangwa la Sahara kama vile Sudan, Uganda na Ghana. Mafuta hayo yameanza kupata masoko katika viwanda vya kisasa barani Ulaya. Lakini ukuaji wa soko kawaida unaleta mvutano juu ya hati miliki ya zao na asili ya ukulima wake na pia madai ya kunyimwa haki za wakulima wake. Dayo Yusuf anaripoti zaidi.
Kazi inafanywa hapa kwa ushirikiano kutengeneza mafuta ya shea butter. Inaanza alfajiri na mapema wanawake wanapokwenda kukusanya mbegu hizi. Kisha upishi wake unahitaji ustahimilivu, maana joto ni kali mno. Lakini kwa wanawake hawa ni jambo la kutegemea maisha yao.
Tangu nifiwe na mume wangu, sina budi kuwahudumia watoto wangu mwenyewe. Ni lazima niwalee, niwalipie karo ya shule na huduma za hospitali.
Mafuta yenyewe yana shughuli sana, ambapo lazima pia mbegu zisagwe kutengeneza rojo ambalo linasubiri kusafishwa na kisha baadaye kutiwa harufu au manukato. Wenyeji wa hapa wanatumia mafuta haya kutengeneza sabuni, lesheni ya kulainisha ngozi, dawa za nywele, mafuta ya kupikia na hata dawa. Lakini sasa soko lake kimataifa limeanza kuongezeka na makampuni makubwa yanahitaji mafuta haya kutengenezea chokolati na mirembo rembo.
The US market, export especially the cosmetic industry, export to Asia, Japan,
Tunasafirisha kwa soko la Marekani, hasa kwa viwanda vya kutengeneza mafuta ya mapambo. Mauzo ya Asia na Japani hasa, kuna soko kuu huko. Kwa hivyo kama upo katika mazungumzo ya kibiashara na wale watumiaji wa mwisho kabisa, ima wanataka mafuta yenyewe au mbegu zake, hapo ndipo kuna faida.
you are the butter or nut supply, end user, that is where the benefits are.
Licha ya soko hili kutanuka kimataifa, wenyeji wanaona kuwa wanawake hawa hawafaidi kwa biashara hii. Kwa hiyo ni mabadiliko gani yanahitajika?
Had a completely transparent market with
Kama tungekuwa na uwazi wa soko hili, ujue bei ya mafuta haya, uwazi katika mauzo yake, kungekuwa basi na ushindani mzuri na hatimaye fedha za kutosha.
fairness at the end.
Katika utamaduni uliodumu zaidi ya karne moja, leo wanawake hawa wanafaidi kidogo sana, lakini bado wanayo matumaini kuwa siku moja juhudi zao zitafua dafu. Dayo Yusuf, BBC.
Katika michezo muda mfupi ujao, mabingwa wa Tanzania Dar Young Africans kuanza kibarua kwa kufunga mikanda kwenda Algeria katika ngazi ya makundi kombe la shirikisho. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na sasa tuelekee viwanjani. AS Vita Club ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeondolewa kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika kwa kuchezesha mchezaji asiyeruhusiwa. Idrissa Traore alicheza katika round za awali licha ya kuwa na adhabu ya kukosa mechi 4 aliyopewa akiichezea Stade Malien. Nafasi ya Vita sasa imechukuliwa na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Kundi A la klabu bingwa Afrika linaonekana hivi: Zesco, Al Ahly, ASEC Mimosas na Wydad Casablanca ya Morocco. Mamelodi ambao wameingia baada ya AS Vita kuondolewa wapo kundi B na watapambana na Enyimba, Zamalek na Entente Setif. Timu mbili zitakazomaliza katika nafasi mbili za juu zitacheza nusu fainali. Mechi hizi za nyumbani na ugenini zitapigwa wiki ya Juni 17. Katika kombe la shirikisho, mabingwa wa Tanzania Yanga wamepangwa katika kundi A na wataanzia ugenini dhidi ya Mouloudia Olympique Bejaia ya Algeria. Timu nyingine ni kama unavyoziona hapo. Na kundi B la kombe la shirikisho linaonekana hivi. Kumbuka, mshindi wa kundi A atapambana na anayemaliza nafasi ya pili kundi B, na mshindi kundi B kukutana na nafasi ya pili kundi A katika nusu fainali. Taifa Stars ya Tanzania itasafiri kwenda Nairobi weekend hii kukutana na Harambee Stars ya Kenya katika mchezo wa kirafiki kujiandaa na michuano ya kombe la mataifa ya Afrika ya mwakani. Taifa Stars itakutana na Misri wakati Kenya ikipambana na Kongo. Mwandishi wetu Omar Mkambara ametuandalia taarifa hii kutoka Dar es Salaam.
Stars ina wachezaji 12 ambao wameanza mazoezi haya, wengine wakiwa bado hawajajiunga na timu hii kutokana na kushiriki michuano ya kombe la fainali ya Federation kati ya timu ya Azam na Yanga, lakini pia wachezaji wawili wa kimataifa Mbwana Samatta pamoja na Thomas Ulimwengu hawajafika kwenye timu hii, watafika siku ya Alhamisi lakini kuweza kujiunga na timu hii. Pia tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza na kocha mkuu wa kikosi hiki.
Tunajua Tanzania wana kiu na tunajua sisi kabisa kwamba hiyo mechi ni muhimu kwetu, lazima tujitahidi tupate matokeo mazuri ili tuweze kuwa na matumaini ya kusonga mbele.
Mshambuliaji wa Real Madrid Cristiano Ronaldo ametoka uwanjani huku akichechemea kwenye mazoezi hii leo wakati timu yake ikijiandaa na fainali ya klabu bingwa Ulaya siku ya Jumamosi. Real Madrid wanakutana na mahasimu wao Atletico Madrid katika fainali ya kukata na shoka. Ronaldo alitoka uwanjani baada ya kukumbana na kipa Kiko Casilla. Hata hivyo, Mreno huyo amesema atakuwa fit kucheza fainali hiyo. Na wawakilishi wa Jose Mourinho wanakutana na maafisa wa Manchester United kujadili mipango ya kumfanya Mreno huyo kuwa meneja mpya Old Trafford. Wakala wa Mourinho Jorge Mendes amekuja London asubuhi ya leo na ndiyo anaongoza majadiliano hayo. Mkataba kamili huenda usitangazwe leo, lakini taarifa za kumthibitisha Mourinho kuwa meneja mpya wa Manchester United huenda zikatoka baadaye wiki hii. Meneja wa zamani Louis van Gaal alifukuzwa kazi jana Jumatatu, siku mbili baada ya kushinda kombe la FA. Na ni hayo tu katika michezo kwa leo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu kuhusu mboni ya mnyama kutumika kwa watu wasioona. Hapo utaona tunaanza naye Bigirimana Saidi Mansuri kutoka Burundi. Anasema sayansi na teknolojia ambayo binadamu anahitaji ni hiyo ya kuokoa maisha na viungo vya mwanadamu. Lakini wanasayansi matajiri na wanaopewa kipaumbele ni wale ambao wanatengeneza mabomu ya nyuklia yanayoweza kuangamiza halaiki ya watu na viumbe hai. Anthony Frolian wa Tabora anasema anaona ni sawa kabisa, tena wangejaribia na wanyama wengine pia. Na Odox Marine wa Mwanza anasema kama wameona inawatibu hao wagonjwa wa macho, na wapongeza kwa uvumbuzi huo. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video, na vile vile matangazo yetu ya redio ya Dira ya Dunia jioni na asubuhi Amka na BBC unayapata kupitia mtandao wetu na mambo mengine mbalimbali. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Miaka 25 iliyopita siku kama ya leo, Eritrea ilijipatia uhuru wake baada ya miaka 30 ya vita na nchi yenye nguvu Ethiopia. Eritrea inakosolewa na makundi ya haki za binadamu kwa kukosa demokrasia, uhuru wa vyombo vya habari na kulazimisha utawala wa kiimla kwa miaka mingi. Mtaalamu mkuu wa uchunguzi wa Misri amekanusha taarifa kwamba uchunguzi wa asili wa mabaki ya waathiriwa wa ajali ya ndege ya EgyptAir ulihusishwa na mlipuko. Awali, afisa mmoja alinukuliwa akisema kuwa mabaki hayo yalikuwa madogo sana, hivyo mlipuko ulikuwa ndio sababu. Na hatimaye, kwa baadhi ya watu soka ni mchezo mgumu sana kwao, seuze uchezwe kwenye uwanja uliowima. Angalia hapo utaona hao unaowaona wananing'inia kwenye kamba wakicheza mechi uwanjani mjini Paris. Watazamaji nao wakipata hamasa kweli kweli. Wachezaji hao unawaona wakicheza kwa mbwembwe, huku timu hizo zikicheza kwenye ubao uliotengenezwa nyuma ya uwanja wa mpira. Waangalie wanavyo nesa nesa. Takriban wiki tatu tu zimebaki, wanaanza mashindano rasmi ya bara la Ulaya. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.